Setup nzuri sana kwake, alitengewa mpira ule na Ateba, lakini ngoma imekwenda nje. Debora Fernandes Mavambo, mpira mrefu unatoka nje. Simba ndio ambao wanakwenda kurusha. Imeshaanzishiwa Che Malone Fondoh, imefika pasi kwa Mohamed Hussein. Kibu Dennis Prosper bado kuna ananyosha Kibu, off target, imekwenda nje. Simba ikiwa imepiga jumla ya mashuti 21, lakini hakuna ambalo limekwama ndani ya neti za Bravo. Estevao Ferreira ameweka ule mpira, Ruben Francisco Manico Goncalves amejitangulizia mwenyewe, bado yuko nayo Manico Goncalves anatembea pembeni na kuweka pasi ya chini chini ndani huko, anakwenda kuondosha ule mpira Abdulrazak Hamza. Kona, mabadiliko wanafanya Bravo, Kusisima ndiye ambaye anaingia, akiitwa nje Abednego, nafasi yake inachukuliwa na Kutisima. Angelo naye anaingia kuchukua nafasi, nahodha anaitwa nje, nahodha anaitwa nje Francisco Rosa. Angelo ndiye ambaye anaingia. Haya, kona tayari anajaza ule mpira juu, anakwenda juu Ruben, anaiona Musa Kamara, naanzisha haraka haraka ule mpira kwa Ladack Chasambi. Ladak inawekwa pasi kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu bado yuko nayo, anababatiza ule mpira, wanaondosha Bravo. Fabrice Ngoma, Ladack Chasambi, Kibu, Debora Fernandez anaekewa, anacheza foul Debora. Kwa mara ya kwanza Simba walicheza Angola katika mchezo wa nusu fainali kombe la CAF mwaka 1993. Ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali dhidi ya Atletico Sportivo Aviacao. Katika mchezo ambao ulichezwa Angola, Simba walipata suluhu bila bila, lakini ule wa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, zamani ukiitwa uwanja wa Taifa, walishinda mabao 3-1. Lakini mchezo mwingine ambao ulicheza Angola walifungwa mabao 4-0 na Recreativo. Ule wa marejeano ambao ulichezwa Dar es Salaam, Simba walifungwa bao 1, mechi zote mbili walipoteza. Haya, Kibu anaweka cross nzito ndani huko, mpira ambao anaondoa Bravo. Wanakaa vyema tena kulinda eneo lao. Fabrice Ngoma, Jean Shelawa peleka mpira pembeni kwa Shomari Kapombe, inawekwa pasi ya chini chini ndani huko, anaingia nayo Ateba! Sumu na maziwa vyote vinauzwa dukani, utajua wewe nini ambacho unakihitaji hapo. Ni Simba Sports Club ambao wana Hatua ya makundi ukitoa lile ambalo limefungwa kwenye hatua ya awali kabisa dhidi ya Ahli Tripoli. Anaupitia ule mpira kama mwewe anavyopitia kifaranga cha kuku. Leonel Ateba Mbida, ilikuwa ni kazi nzuri. Shomari Kapombe, show me the way, anapita Ateba na kwenda kuweka ule mpira katikati ya miguu ya Oda. Tazama ambacho amekifanya, amekuwa akifanya bora mara zote Leonel Ateba. Simba wanasawazisha. Huenda sasa shangwe likawa kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba. Kila wakitazama wanaiona nuru sasa ya wao kwenda kwenye hatua inayofuata, ingawa muda bado upo, dakika zaidi ya 20 ubaoni. Abdulrazak Hamza anaondosha Kibu, pasi yake imeishia njiani kwa Maniko Goncalves, inaachwa na pasi pembeni Francisco Makayabo, imepita mpira ambao unakwenda juu juu ule Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe anapambana kweli kweli, ni mchezaji ambaye yupo muda mrefu Simba tangu 2014. Pengine msimu huu mkataba wake unafikia kikomo, pasina shaka Simba watatamani kuendelea naye na kukaa naye mezani kuweza kuongeza mkataba mpya mchezaji mwandamizi kwenye kikosi chao Mohamed Hussein. Lakini pia hata Shomari Kapombe naye ni mchezaji wa muda mrefu, ingawa aliondoka na alirejea Simba kwa kipindi cha pili mwaka 2017 kitoa ile 2012 ambayo alijiunga nao. Haya, wamepewa faida Simba kuweza kucheza huo mpira wakati ambao hata pressure kina Busagala, Boniface, Wasema Matundas, pressure zitakuwa zimetulia sasa. Deborah Fernandez anapoteza ule mpira ambao kwenda kupitia katikati, inatengwa sasa kwa pasi mpya, imeshindikana kupita, inapigwa pasi ile juu, kundi kwa linavyoonekana Constantine wanaongoza, maanake wana point 12 kwa sasa, Simba wakifuatia nafasi ya pili point 10 na Bravo akiwa nafasi ya tatu kwa point 7. CS Sfaxien mpaka sasa bado hawana point yoyote. Pasi ndefu juu kwa Ladack Chasambi, anashindwa control, anaingia Ruben, naambiwa foul, amecheza Ladack Chasambi. Ndio bao ambapo limefungwa Leonel Ateba Mbida, alipita mbele ya Samuel beki huyo na kuweza kuweka mpira ndani. Amecheza foul Deborah Fernandez. Wanakumbushwa kurejea kwenye maeneo yao kwa haraka haraka na kocha wao. Position ikiwa ni position ambayo pia ameichukua Lupanda HD, bwana harusi huyu juzi tu hapa ametoka kukaa mwenyewe kama ubapa panga chini ya uvungu wa kitanda. Sasa yuko na mwenzake wanatazama mpira. Che Malone Fondoh kwenda kudhibiti ule mpira, wanapoteza mpira Simba.
Manico Goncalves, mlinzi wa kushoto anaingia ndani, Shomari Kapombe anakwenda kuondosha ule mpira, anaambiwa ni kona. Yupo chini Manico Goncalves akilalamika kuguswa, lakini mwamuzi amekwisha amuru ni kona ambao anapaswa kupigwa na Bravo. Aligusa mpira Shomari Kapombe na si vile ambavyo Manico Goncalves alikuwa anatarajia pengine kutoka kwa mwamuzi. Haya, tayari imezungushwa mpira ambao unarejeshwa ndani na Angelo, mpira ambao anaambiwa ni kona nyingine. Wanalalamika wachezaji wa Bravo kwamba kuna mchezaji wa Simba ametumia mkono kucheza ule mpira. Antonio Edmilson ambaye amevaa kitambaa kwa sasa ameonyeshwa kadi ya manjano iliyoko kichwa na Angelo. Mpira ambao uliguswa na Leonel Ateba. Ukitazama kwa engo hii, ndio mpira ulikwenda kugusa kwenye mikono wa Ateba na mwamuzi ameamuru ni kona. Haya, tayari amesharuhusiwa kuweza kupiga mpira wa Francis Makayabo, anaondosha Kibu Dennis, anatoka nje huo mpira. Celio Sua alifunga bao la ushindi katika mchezo huu dhidi ya Constantine. Bao la tatu ndiye ambaye anaingia, jezi nambari 32, lakini Emmanuel naye anaingia, anaongeza nguvu kwenye eneo la juu. Bravo. Edmilson anaitwa nje. Celio Sua ndiye akichukua nafasi. Amerushwa mpira baraka vyema Mohamed Hussein. Sama anaingiza cross ndani, anakataa, anaondosha Chasambi. Kusisima tayari ashatenga huo mpira. Ondosha mpira mrefu ule juu, Abraza Kamza toka kichwa mpira ambao anauondosha pia Deborah Fernandez. Kibu anakwenda juu kwa kichwa ule mpira, sasa ni pata mpataye kama atafanikiwa. Wamerejesha kwa kipa wao Okemute Oda. Kigino ameitwa nje na Emmanuel Edmond ameingia. Angelo Manico Goncalves amechelewa kwenda kucheza Zua ambaye anawekwa chini na Fabrice Ngoma. Wanafanya mabadiliko Simba Sports Club. Don Augustine Okejepha anatambulishwa mchezoni. Kibu Dennis Prosper anaitwa nje. Augustine Okejepha anatambulishwa mchezoni, chukua nafasi ya Kibu Dennis Prosper. Amepambana lakini hajafunga bao licha ya kupata nafasi kadha wa kadha. Kibu Dennis. Francisco weka mpira ambao anakataa Deborah Fernandez. Okejepha pasi yake imefika kwa Ladack Chasambi, anaondoka Ladack Chasambi, bado yuko nayo Ladack Chasambi, mchelewa, bado yuko nayo Ladack Chasambi, anaingiza pasi ya chini chini kwa Jean Shalawa. Awa! Shida.
Kutumia vyema nafasi hiyo, lakini offside. Jean Shalawa alikuwa anaua, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Alikuwa kwenye mtego wa kuotea. Chasambi aliiweka vile vile, Ahoua akiwa mbele zaidi ya mstari wa ulinzi. Ambiwa amecheza foul Ateba. Célio Zua. Célio Zua tena amechezewa foul na anaonyesha kadi ya manjano Deborah Fernandez. Haya, tayari kwenda kuruhusiwa Francisco Makayabo. Nazungushwa na mpira nyuma huku anagonga kichwa na Ateba, anatoka nje. Bravo anapata kona. Haya, jaza kona nyingine juu huku Samuel Bengu, mpira wake unakwenda nje. Baada ya kukaa miaka 9 kutoka 2013 mpaka 2022, Simba walirejea tena Angola kucheza mchezo mwingine ambao ulichezwa katika uwanja huu wa Novemba 11, ambao walishinda mabao 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto, mabao ambayo yalifungwa na Chama Clatous, Israel Patrick Mwenda na Moses Phiri General. Hao wote watatu hakuna ambaye yupo mpaka sasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Haya, inawekwa pasi ya ndani, ambayo mpira ulitoka nje. Kwenye nafasi ni Jean Shalawa anaweka mpira kwa adui, pasi mpya nyanyuliwa, pasi ndefu ile juu, anachelewa, anaondosha Braza Kamza, anachukua tena Célio Zua, anazunguka pale pale kupeleka ule mpira pembeni, anakataa Jean Shalawa, mpira ambao unatoka nje. Wenye faida ni Bravo kurusha, washarusha ule mpira. Ruben, kocha wa Bravo, yupo juu kabisa huku Mario Suarez na miwani yake akiendelea kufuatilia mchezo. Nilikwambia hapo awali leseni yake ya ukocha haimruhusu kuliongoza bench la Bravo katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Haya ni mpira wa kutenga ambao unaelekezwa kwenda kwenye lango la Simba. Unawekwa ndani mpira ambao anakwenda kukamata Musa Kamara. Niambia wachezaji wake wasogee juu.
Umetoka mpira nje na kwa goal kick akiwa chini Leonel Ateba. Huu unakuwa mchezo wa tano mfululizo kwa Simba kufunga bao katika hatua ya makundi. Lakini pia unakuwa mchezo wa tano mfululizo kwa Bravo kuruhusu kufungwa bao kwenye hatua hii ya makundi. Nuru ya mwezi ikimulika namna ambavyo shughuli ikiendelea, wanamume 22 wakizisaka pointi 3 katika uwanja huu na katika nyasi za Novemba 11. Unaweka ule mpira pembeni kabisa kwa mlinzi wa kulia Ferreira, imeachwa kwa Angelo Ruben, pitisha pembeni mpira ambao unafika Francisco Makayabo anamimina cross ndani kwa Paciência, anagonga kichwa, mpira ambao unatoka nje kusisima kwa kichwa ule mpira ambao umekwenda nje. Hiyo inakuwa goal kick. Nakaa chini Musa Kamara inaonekana kupata shida, unaweza kujiuliza ni wapi aliguswa. Nyakati kuwa makipa wanatumia nafasi hii kupunguza pressure ya wapinzani, huku Bravo akifanya mabadiliko sasa. Victor ndiye ambaye anaingia, amenyanyuliwa kwenye mbao ndefu. Victor anaingia kuchukua nafasi ya Joe Paciência. Victor Abata ndiye ambaye ameingia, mwamuzi akiwa ameshika kadi ile mkononi, pasi na shaka kwenda kumuonesha mlinda mlango Musa Kamara kwa upotevu wa muda. Amenyanyuka Musa Kamara, mlinda mlango wa zamani wa Horoya. Wachezaji wawili kwa Simba ndio ambao wanaingia. Jean Shalawa anaitwa nje, lakini pia Shamu Kalabwa naye anaingia ndani kuchukua nafasi. Leonel Ateba ameitwa nje. Kutoka mshambuliaji ameingia mshambuliaji, kutoka kiungo mshambuliaji ameingia beki. Valentino Mashaka ametambulishwa mchezoni. Natoka mpira nje, wenye faida ni Simba kwenda kurusha. Shomari Kapombe ambaye anakwenda kurusha huo mpira, ambiwa arudi nyuma.
Valentino Maniko, mpira ambao unatolewa nje na Shomari Kapombe. Ruben Zua anaondosha ule mpira, Angelo naguswa kwa kichwa, mpira ambao anauwai Musa Kamara. Bado yuko nao Musa Pinpin Camara. Debora Fernandez bado yuko na mpira. Dakika 5 zinaongezwa kukamilisha mchezo. Maniko, Mohamed Hussein kwenda.